Yes, mtu wangu wa nguvu, karibu tena katika Bongo Fresh TV, channel yako pendwa kabisa. Enjoy your life. Unachotakiwa ni kusubscribe tu, unaobonyeza alama ya kengele ili uweze kuupdate kupata vitu vyote vinavyotoka mara. Yes, twende moja kwa moja ni kulete tena katika draw ya klabu ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika iliyochezeshwa leo hii. Na katika hatua ya makundi, makundi yamepangwa kama ilivyo. Kundi A katika kombe la shirikisho, USM Alger, Marumo Gallants FC, Al Akada Sports Club, FC Saint Eloi Lupopo. Hilo ndo kundi A lenye timu nne kama tunavyoona hapo. Na kundi B ni ASEC Mimosas kutoka Cote d'Ivoire, Diabetinos kutoka Congo huyu, Rivers United kutoka Nigeria na DC Motema Pembe kutoka Congo. Lakini kundi C ni Piramidi Egypt, Asco di Kala huyu ni Togo na Future FC anatoka Egypt, AS FAR Club hii FAR Rabat inaitwa Morocco. Lakini kundi D vile vile ni TP Mazembe, US Monastir, Young African na AS Lili di Bamako. Hili ndo kundi la Yanga kutoka Tanzania. Unaweza kaona kuna timu kongwe hapo TP Mazembe. Je, Yanga na uwezo wa kutoka? Bila shaka tuna uhakika wa asilimia kabisa 100, au tusiweke 100 kwa sababu zote ni timu. Tuna asilimia percent zaidi ya 65 Yanga akipambana vizuri na akachanga karata zake kwenye kundi hili anaweza akatoka bila shida. Katika klabu ya mabingwa, ligi ya klabu ya mabingwa, makundi yalikuwa kama ifuatavyo. Kundi A ilikuwa ni Wydad Casablanca, Atletico Petrodis, JS Kabylie na AS Vita Club kutoka Congo. Hilo ni kundi A lililokuwa na timu nne, lakini kundi B nalo limekusanya timu nne ambao ni Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Al Hilal na Coton Sport. Unaona hapo kuna vigogo viko viwili, ni kundi gumu, of course ni kundi gumu. Al Ahly, Mamelodi tunaijua shughuli yao. Lakini kundi C hali iko hivi, kuna Raja Casablanca, Horoya ya Guinea, lakini Simba Sports Club na Viper Sports Club. Yes, si kundi rahisi. Raja Casablanca kutoka Morocco, Horoya kutoka Guinea, Simba ya Tanzania na Vipers tunawajua majirani zetu kutoka Uganda. Vipers hivi sasa ni wazuri zaidi. Simba atakuwa na nafasi gani? Bila shaka anahitaji kuzichanga karata zake vizuri, hasa katika uwanja wa nyumbani, kwa sababu timu hizi zote ziko vizuri. Kundi D, klabu mabingwa ni ES Tunis, Zamalek Sports Club, CR Belouizdad, Al Merrikh. Hizo ndio timu za klabu bingwa na kombe la shirikisho. Una maoni gani? Comment hapo na usisahau kusubscribe.